Tuanze na habari za kitaifa. Mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amewaahidi wananchi kuwa iwapo watamchagua kuwa rais atahakikisha serikali yake inasimamia kikamilifu masuala ya utawala bora, sheria na uadilifu. Ofosaro anaripoti kutoka Mbalizi huko Mbeya.
Ikiwa ni siku ya pili tangu mgombea urais huyo aanze mbio za kusaka kura za urais katika mkoa wa Mbeya, Dr. Slaa amesema endapo masuala hayo yatasimamiwa kwa umakini, tatizo la matumizi mabaya ya fedha za umma na rasilimali za nchi pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu havitakuwepo.
Ndio maana nasema yote hayo, ukosefu wa utawala bora, ukosefu wa sheria, matokeo yake ni uwizi mkubwa wa mali za umma, hakuna wa kuchukua hatua, na vipaumbele vya nchi vinaharibika. Ndio maana nchi inakuwa maskini. Kwa hiyo leo ninapopima tuko wapi miaka 50 baada ya uhuru, ndio maana nina sababu ya msingi ya kusema
Mgombea huyo wa urais katika mikutano yake ya kampeni wilayani Kyela mkoani hapa amekuwa akiwaeleza wananchi kuwa endapo atampa ridhaa ya kuwaongoza, pamoja na mambo mengine, atahakikisha mipaka ya nchi katika ziwa Nyasa inafahamika pamoja na kuwepo kwa visingizio vya kuhamahama kwa mto unaokatiza katika ziwa hilo.
Nina utata miaka yote, naambiwa kuna mto unahama, leo yuko Malawi, kesho liko Tanzania. Tunataka uhakika wa mipaka ya nchi yetu.
Mbali na mgombea huyo wa urais kuomba kura zake, amewanadi baadhi ya wagombea ubunge wa majimbo ya Mbeya mjini Bwana Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Mr. Two na Mbeya vijijini Bwana Shitambala Sambwe ambaye amewaomba wananchi kumpa ridhaa ya kuwa mbunge wao pamoja na madiwani. Lengo lake ni kwenda kutetea maslahi yao pamoja na kusimamia shughuli za maendeleo ya halmashauri.
Somesha wanafunzi 180 kwa pesa yangu mwenyewe. Siendi bungeni kutafuta maslahi, naenda kutetea haki. Siendi bungeni kwa ajili ya sitting allowance, na hakika ofisi yangu inanilea ipasavyo. Ogopeni watu wanaoweka bunge kama ajira.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Serikali imepanga kuanza ujenzi wa ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma hapo mwakani ili eneo hilo liwe makazi rasmi ya serikali ikilinganishwa na sasa ambapo eneo hilo la Chamwino halina hadhi inayostahili ikulu ya nchi. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu anaripoti.
Hayo yamesemwa na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete wakati akihutubia wananchi wa wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi mkuu, ambaye amesisitiza kuwa maeneo yanayolizunguka eneo hilo la Chamwino yatakuwa na ofisi za serikali. Kuhusu huduma muhimu za kijamii katika wilaya hiyo na ya Chamwino, Mheshimiwa Kikwete amesema serikali imeshafanya jitihada kubwa katika uboreshaji wa huduma hizo ikiwemo maji, umeme, afya na elimu na pia ujenzi wa barabara. Na akasema katika kipindi cha miaka 5 ijayo serikali itaboresha zaidi huduma hizo chini ya ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2010.
Na tusema kando kando ya Chamwino hii ndio sasa tutahamishia ofisi za serikali. Kwa hiyo mji wa Chamwino rasmi sasa utakuwa ndio makao ya serikali. Kwa sababu taratibu zinafanywa za kutoa maeneo, manake kwa mpango wa zamani ilikuwa ni pale maeneo ya Chimwaga. Sasa Chimwaga tumeachia chuo kikuu. Kwa hiyo hapa sasa tutahamishia huku, shughuli zote hizo za serikali zitahamishwa huku, maeneo upande huu na upande ule wa barabara itakuwa ndio makao ya serikali. Sasa mipango hiyo inafanyika, mipango mikubwa.
Mgombea huyo urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete amewahutubia pia wananchi wa wilaya ya Kongwa na Bahi mkoani Dodoma, ambako amezungumzia mipango inayoendelea ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha tiba na uchunguzi wa magonjwa kinachojengwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ili kuboresha huduma za afya.
Kuta popote katika hospitali za duniani hali yake sasa hivi, vifaa na kila kitu. Vile vile tumekarabati wodi 4 za wagonjwa, wodi 2 za watoto, jengo la wagonjwa wa nje na bohari ya madawa. Ujenzi wa wodi ya wazazi ya vitanda 180 unakaribia kukamilika, na ujenzi wa kituo cha kisasa cha huduma za tiba na uchunguzi, yani Center of Excellence for Diagnostic and Medical Services, ujenzi wake umefikia 50%. Tunafanya nini hapa? Tunajenga kituo kipya cha kisasa kabisa cha tiba, cha uchunguzi na matibabu ambacho hakitakuwepo cha aina hiyo hapa nchini. Cha kwanza kitakuwa hapa Dodoma kwenye General Hospital.
Mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya CCM Jakaya Mrisho Kikwete ameanza kampeni zake visiwani Zanzibar, ambako anatarajiwa kuwahutubia wananchi wa Pemba na Unguja. Kutoka mkoani Dodoma ni Vedasto Msungu wa ITV.
Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amewaahidi vijana wa Zanzibar kuwa endapo atapata ridhaa ya kuongoza Zanzibar atawapatia ajira vijana wote wa Zanzibar katika kipindi chake cha kwanza cha miaka 5, huku pia akiahidi kuleta mabadiliko makubwa ya uwekezaji wa kigeni. Mwanahabari wetu Faruk Karim na taarifa zaidi.
Mkutano huo wa kampeni za kuwania urais wa Zanzibar ulifanyika Dimani, wilaya Magharibi Unguja, ulihudhuriwa na mamia ya wanachama wa chama hicho na wapenzi na wananchi mbalimbali katika eneo hilo la Dimani, wilaya Magharibi, ambapo pia wengine walijipanga barabarani na kushuhudia msafara huo uliongozwa na magari na pikipiki wa Maalim Seif Sharif Hamad ukipita kuelekea katika mkutano huo. Seif Sharif Hamad akizungumza na wanachama hao na wananchi amesisitiza kwa uwezo huo kwa serikali yake unawezekana, ambapo amesema serikali yake itakuwa na uwezo wa kuhakikisha ajira zinapatikana kwa vijana wote wa Zanzibar katika kipindi cha miaka 5, huku pia akisema serikali yake itahakikisha wawekezaji wa uhakika wanakuja kuwekeza na kuleta ajira kisiwani Zanzibar, kwa vile itahakikishia usalama wao na mali zao.
Watakuja wawekezaji wa kila aina, wawekezaji wenye uwezo, sio wawekezaji matapeli. Sawa sawa, sio wawekezaji nani? Matapeli. Maana tunao uzoefu, anakuja mwekezaji, zile pesa za kuanzia mumpenyie mwekezaji huyo. Lakini watu wenye fedha walikuwa na hofu, je, mali yao iko salama? Sasa sisi tutawahakikishia wawekezaji kwa mali zao zitakuwa salama, sawa sawa. Na kwa hivyo mimi nina hakika watamiminika hapa na watapata kila huduma, ili vijana katika kanda hii na wengine muweze kufaidika kwa kupata ajira, sawa sawa.
Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Aliyekuwa mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge ameieleza mahakama ya wilaya ya Kinondoni kuwa si kweli kwamba aliendesha gari kwa uzembe ambayo haina bima na kusababisha ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili, na ushahidi aliotoa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni Fortunatus Musilimu ni wa chuki na hauna ukweli wowote. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni, Fortunatus Musilimu, ni shahidi watatu wa upande wa mashtaka katika shauri hilo, ambapo katika shauri hilo mtuhumiwa huyo anadaiwa mnamo Machi 27 mwaka jana kuendesha gari aina ya Toyota Pickup Hilux kwa uzembe ambao haina bima na kusababisha vifo vya watu wawili majira ya saa 10:30 alfajiri katika barabara ya Haile Selassie wilaya ya Kinondoni na kusababisha ajali iliyohusisha pikipiki aina ya bajaji na kuwaua Beatrice Constantine na Victoria George. Akitoa ushahidi wake mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi mfawizi wa mahakama hiyo, huku akiongozwa na wakili wake Simon Mponda, Chenge ameeleza mahakama kuwa ufahamu wake ajali hiyo ilisababishwa na dereva wa bajaji ambaye alihamia upande wake wa kushoto alipokuwa barabarani. Kuhusu dereva wa bajaji aliyesababisha ajali hiyo, amesema hafahamu alipo hadi sasa na si jukumu lake kujua alipo, na gari yake ilikuwa na bima halali ambapo ilikuwa ya muda mfupi, na maelezo ya gari lake kutokuwa na bima si ya kweli, na kwamba shahidi watatu wa mashtaka alitoa maelezo hayo kwa chuki.
Shauri hilo limehairishwa hadi Oktoba 20 mwaka huu, ambapo upande wa mashtaka utapata nafasi ya kumhoji mshtakiwa huyo na kuendelea na shahidi wa pili wa upande wa utetezi.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema katika uongozi wa serikali kunahitajika uadilifu na kufuata misingi ya utawala katika kuwaunganisha wananchi na si kufanya maamuzi ya kutumia nguvu au kupunguza sheria. Mwandishi wetu Maulid Hamad Maulid anaripoti.
Dr. Shein aliyemaliza awamu ya pili ya mikutano ya kampeni hapa kisiwani Pemba aliyasema hayo katika kijiji cha Kambini, jimbo la Ole, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Lazima tufike pahala tufate maadili ya Kizanzibari na tufate maelekezo ya serikali kwa kutii sheria zake, kanuni zake na taratibu zake. Serikali haitaki ubabe, sheria haitaki ubabe. Sio sote tufuate sheria.
Akizungumzia suala la amani visiwani Zanzibar, Dr. Shein ambaye pia ni makamu wa rais wa Tanzania amesema CCM imejenga utaratibu maalum wa kudumisha amani hapa nchini kwa mazungumzo kila itokeapo hitilafu.
Tulifanya hivyo sisi wenyewe bila ya kuongozwa au kulazimishwa na madola ya nje. Tulipozungumza sisi wenyewe CCM na wenzetu wa CUF mwaka 2001 kutafuta amani ya vyama vyetu. Na kwa mwelekeo huo ndio yakapatikana haya maridhiano ya kisiasa yaliyoleta utulivu, mshikamano na umoja miongoni mwa watu wa Zanzibar. Na kwa mwelekeo huo ndio maana katiba yetu ya Zanzibar, baada ya mijadala ya Baraza la Wawakilishi, baada ya wananchi kutokewa kauli yao kwenye kura za maoni, ndio katiba ya nchi yetu tukaibadilisha kutokana na mwelekeo wetu wa kuishi vizuri, kuishi kwa amani, umoja na mshikamano.
Mapema naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Bwana Saleh Ramadhan Feruzi aliwataka wananchi wa kisiwa hiki cha Pemba kuchagua wagombea wote kutoka Chama cha Mapinduzi ili wapate maendeleo na waepukane kuchagua viongozi watakaokimbia baada ya kumalizika uchaguzi.
Na wamenambia mimi hawatohama Pemba, hawatohama Ole. Wachagueni watu watakaobakia Ole.
Niwaombe wazee wangu wa Kambini, wazee wangu wa Kojani, tusidanganywe tukadanganyika. Wakati ni huu. Chama cha Mapinduzi ndio mkombozi wetu, tukipigeni kura tarehe 31.
Huu ni mkutano wa 10 tangu kuanza kwa kampeni hizi kwa huyu mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Mkutano huu wa mwisho unaokamilisha awamu ya pili ya mikutano hiyo hapa kisiwani Pemba imeshirikisha majimbo mawili, lile jimbo la Ole pamoja na jimbo la Kojani, yote ya wilaya Wete hapa kisiwani Pemba, ambapo mgombea huyu Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kuendelea na kampeni huko kisiwani Unguja. Kutoka hapa katika jimbo la Ole, wilaya Wete, kisiwani Pemba, mimi ni Maulid Hamad Maulid wa ITV.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mji wa Geita wameandamana hadi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita wakilaani kukithiri kwa uhalifu wa kutumia silaha, ambapo katika kipindi cha miezi mitatu familia 8 zimenusurika kuuawa na watu wanaosadikiwa kuwa majambazi wenye silaha za kivita, ambao pia wamepora madini yenye thamani ya shilingi milioni 70 na bunduki moja. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti kutoka Geita.
Maandamano hayo yaliyoanzia nyumbani kwa mfanyabiashara mmoja aliyevamiwa na kuporwa madini ya dhahabu na bunduki yenye risasi 24 baada ya kutekwa nyara na kundi la majambazi wenye silaha za kivita, kama wanavyobainisha waathiriwa wa uhalifu katika mji wa Geita.
Kijana mmoja alipoona kwamba wametoa bunduki akakimbia, akabaki kijana mmoja. Basi alipokimbia yule mmoja, wakaanza kumkimbiza, wanasema ndio huyo, mfuateni. Basi yule kijana akakimbia akawazidi. Baadaye ndio akaenda sasa pale nyumbani kugonga kwenye geti.
Baada ya kupaki kusema kwamba labda sasa nipandishe vioo, nikashtukia watu wameingia kwa ghafla, watu watatu. Wale wawili wakaja wakanizingira, wakanionyesha bunduki kila upande, kwenye mlango ule wa kushoto na mlango wa kulia, wakanielekeza bunduki, wakaniambia tunataka mali.
Wakizungumza na ITV, viongozi wa chama cha wafanyabiashara wa Geita